Na hii ni moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kuwashangaza idadi kubwa ya watu kutokana na kwamba ni vita kali ambayo inazidi kuendelea na ni vita ya maneno, na kama unavyojua ukisikia vita ya maneno basi ni vita ambayo ni mbaya zaidi, kwa sababu kila mmoja atakuwa anafunguka vitu vingi sana kuhusiana na wewe, especially hata vile ambavyo viko sirini ambavyo of course umekuwa ukivificha ukiamini kwamba ndio ubora wako huu ambao utakuwa unakufanikisha uendelee kukua kwenye kile kitu ambacho ulicho nacho, kama ni masuala ya kimuziki, kama ni producer, kama ni mwandishi, kama ni nini, basi ule ubora wako ambao uko nao ambao huo unauficha imradi maadui zako wasiweze kuona, basi mtu ambaye ni wa karibu akiweza kugundua huo na akiwa anautangaza, basi obvious ni kama vile basi unapoteza ule ubora wako wote, kwa sababu maadui zako wanaweza kutumia huo kuweza kukupita na kufanya chochote kile. So imekuwa ni vita kali ambayo inazidi kuendelea kati ya hawa macelebrity wawili ambao of course kila mmoja bwana amekuwa ni bora kwenye upande wake, tukianza na Diamond Platnumz ambaye of course amekuwa ni bora zaidi kwenye engo ya music na tunazidi kuona ubora wake kila siku, namna ambavyo amekuwa akiupindua muziki, akiufanya muziki na namna ambavyo amekuwa akitengeneza namna nzuri zaidi ya kufanya muziki wake uzidi kukua kwa kasi zaidi na kuzidi kuwafikia idadi kubwa ya watu, na ile kuwafikia idadi kubwa ya watu unazidi kuongeza tija ya hali ya juu sana kwa yeye kuendelea kuhakikisha kwamba anapata audience mpya, lakini nje ya kupata audience mpya basi anakuwa anaendelea kuokota pia maokoto mapya kila siku. So hili ni jambo ambalo of course nazidi kuongeza jambo zuri zaidi kwa upande wake, haswa kwenye engo ya kimaisha azidi kukua, lakini pia na hata katika lifestyle ya kawaida pia ambayo hapa tunazungumzia kwenye career yake sasa ya kimuziki, hapa azidi pia kukua katika level za hali juu. Ndio maana tushangae kuweza kuona ameingia kwenye tuzo kubwa zaidi kama za Grammy Awards ambako hapa ameingia hivi sasa, lakini pia kuingia kwenye MTV EMA Awards. Hizo zote zinadhihirisha ni kwa namna gani ambavyo juhudi zake zile, effort zake na lifestyle yake, namna anavyoishi, brand yake inavyozidi kukua, ndivyo anapata chance pia za kuipata pia kuingia kwenye challenge za tuzo kubwa zaidi duniani kama hivyo. So kwa upande mwingine pia tunamzungumzia mwanadada mmoja ambaye huyu bwana amekuwa ni bora zaidi kwenye engo ya uhabarishaji na mara nyingi amekuwa akionyesha ubora wake huo katika engo hiyo, na si mwingine bali ni Mange Kimambi ambaye of course amekuwa ni gumzo sana na amekuwa ni mtu ambaye of course anaingia kwenye quarrels sana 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 na wasanii wengi sana ambao hao bwana wamekuwa wakiona kama vile ni mtu ambaye anawaaibisha, anayewavua nguo, ambaye of course anafanya brandi zao ambazo wamezitumia nguvu kubwa sana kuzitengeneza ziweze kuporomoka katika muda mfupi zaidi, kutokana na kwamba amekuwa akitoa habari ambazo ziko nyuma ya pazia, ni zile ambazo wasanii wamekuwa mara nyingi hawapendi ziwe published au ziweze kuwekwa wazi, basi yeye ndio ambazo amekuwa akiziweka wazi, na of course zimekuwa zikiwaletea madhara makubwa sana, kwa sababu idadi kubwa watu inaanza kujua tabia za wasanii ni vitu gani ambavyo wanakuwa wanavifanya nyuma ya pazia na vitu kama hivyo, na hii inazidi kuwafanya sometimes wanakuwa wanapoteza mashabiki, lakini kuna muda mwingine pia wanakuwa wanapata mashabiki wapya kupitia scenario kama hizo. Lakini kwake Mange Kimambi inakuwa inampa faida nzuri, kwa sababu anakuwa anatengeneza kipato kupitia application yake ambayo aliweza kutengeneza, kwamba ukitaka kupata habari kuhusiana na superstar yoyote basi utaweza kulipia, then baada ya kulipia utaweza kuiona hiyo habari yako, then ukaweza kujua ni nini ambacho kinakuwa kinaendelea. So kwa Mange Kimambi ile ni fursa kwa upande wake, lakini kwa masuperstar hawa basi obvious inakuwa inawaharibia kwa namna moja nyingine, na kuwafanyia pia brandi zao ziweze kushuka na kuweza kuharibiwa kwa kiasi kikubwa sana. So hiyo imekuwa ikizalisha ugomvi mkubwa sana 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 na vita kali sana izidi kuendelea hapa katikati baina yao. So kwa hichi ambacho kimeweza kutokea bwana, ni kama vile ameweza kuchafua hali ya hewa tena Mange Kimambi na kuweza kuweka wazi jambo hili ambalo of course Diamond Platnumz limeweza kumshtua katika level hali juu sana, kwa sababu huwa mara nyingi huwa hapendi sometimes kuweza kuona vitu vyake ambavyo ni personally basi vinakuwa vinawekwa wazi, na kama nilivyokuambia hapo, hiyo ni kwa masuperstar wengi, kwa sababu almost ni kwamba yuko na maadui wengi na kila mmoja bwana hapendi sometimes mafanikio yake yale ya kuwa ni mwimbaji bora, tukiwa tunamtaja kwamba anakuwa zaidi, anazidi kuchukua tuzo kubwa, anaingia kwenye matuzo makubwa na vitu kama hivyo. So hiyo yote inadhihirisha ni namna gani ambavyo kuna idadi kubwa wana huwa hawapendi vile kuwa wanakuwa wanatengeneza mazingira ya kutaka pia kuweza kumblock asiweze kufikia. So ili aweze kumblock lazima aweze kuangalia udhaifu ambao yuko nao. So wakiupata udhaifu ndio ambao wanautumia kisawasawa kabisa kuweza kuminya Diamond Platnumz kwenye mazingira kama hayo. So ni swala ambalo of course linakuwepo linachangia kuweza kusababisha Diamond Platnumz kuweza kushindwa kufikia target zake ambazo alikuwa anaziwish kwa kipindi cha muda mrefu. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa na upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So hii ni show ambayo imezidi kwenda viral sana na kuwa ni gumzo sana katika mitandao ya kijamii na inazidi kushtusha idadi kubwa ya watu, kwa sababu wengi bwana wanazidi kushangazwa na vitu kama hivi ambavyo vinazidi kwenda viral sana sana kila siku. So jambo hili bwana ambalo ameweza kuliweka wazi Mange Kimambi ndilo ambalo limezidi kuacha wazi midomo watu wengi sana, kwa sababu ni issue ambayo ameweza kuiweka ambayo ni personal kweli kweli, akidai kwamba sababu ya Diamond Platnumz kutokuoa mpaka hivi sasa kwa sababu umri wake ni miaka 35 na watu wake wa karibu wengi wameshaoa, kwa nini yeye bado hawezi kuoa kwa hivi sasa? Na kusema kwamba labda hatashindwa kuweza kumhudumia mke wake, hilo ni swala ambalo la uongo, kwa sababu utajiri wake ni mkubwa sana na ana uwezo huo mkubwa. So imekuja kuonekana kwamba Diamond Platnumz bwana, kuna baadhi ya masharti pia ambayo aliweza kuyapewa kwamba yeye kuoa bwana inabidi asubiri kwanza mpaka ambapo atafikia baadhi ya malengo yake makubwa ambayo yuko nayo, nikimaanisha malengo fulani kama vile kuweza kuchukua tuzo ya Grammy ambayo bado hajaweza kuchukua, ambayo kwa hivi sasa ndo anaipambania, na ndio maana akasema akifanikiwa kuchukua hii basi huenda akafanya jambo jipya ambalo watu wengi hawakuamini kama ataweza kulifanya, na hili si lingine kama litakuwa ni ndoa. So Mange Kimambi ameamua kuweza kuvujisha siri hii ambayo of course imekwenda viral sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info.